Wanafunzi wanaohitimu darasa la saba katika shule ya msingi Uchira Islamic English Medium iliyopo kijiji cha Koresa wilaya Moshi Vijijini wameombewa dua maalum ya kuwezesha kufanya vizuri mitihani yao ya mwisho inayotarajiwa kufanyika Septemba 12 mwaka huu. Taarifa ya Amiri Mvungi na mengi zaidi.
Allahumma muyassira kulla asir yassir umurahum. Allahumma nas'aluka an tarfa'ahum ila anani samai ilmiyan. Allahumma inna nas'aluka an tarfa'ahum ila anani samai ilmiyan.
والسلام والعافية في ديننا ودنيانا وكلنا في سفرنا وخليفة في أهلنا وطمس على وجوه أعدائنا ومساهم على فلا يستطيعون مضيئا ورجع إلينا ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فذوقوا الصراط ولا يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانهم فما استطاعوا إلا يرجعون.
Dua hiyo maalumu imesomwa na mashehe wakati wa sherehe fupi ya mahafali ya nane ya darasa la saba katika shule ya Uchira Islamic na kuhudhuriwa na wazazi na walezi pamoja na viongozi mbalimbali, huku wanafunzi wahitimu wakielezea matarajio yao.
Na tuna imani tutafanya vizuri katika mitihani hiyo, kwa sababu tushafanya mitihani mbalimbali, lakini kuna mtihani mojawapo wa TISTA tumekuwa wa kwanza kiwilaya na wanne kimkoa na wa 96 kitaifa, na naamini hiyo mitihani inayokuja hapo mbele tutafanya vizuri zaidi ya hiyo ambayo tuliofanya.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Maulidi Panzi naye amesema.
Leo hii tumefanya mahafali ya nane katika shule yetu ya Uchira Islamic Primary, na mahafali imefana, na mimi kwenye swala la kufanya vizuri sina hofu na wanafunzi wangu kwa sababu tumewaandaa vilivyo na wamefanya mitihani mingi sana, na kama mitihani ya dini sisi ndio leading siku zote.
Awali akizungumza katika sherehe hiyo, mdhibiti ubora wa elimu kanda ya kaskazini Nasoro Mangachi akatumia fursa hiyo kuipongeza taasisi inayosimamia shule hiyo.
Pia nawapongeza wamiliki wa IDF, Islamic Development Foundation. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana. Mimi kama mdau wa elimu nimekaa kwenye sekta ya elimu zaidi ya miaka 20 sasa hivi. Kwa hiyo ninajua na ninawafahamu kwa muda mrefu sana. Wameanza wakiwa wadogo sana, wakiwa wanatambaa, sasa wakaanza kutembea, sasa hivi wameanza kukimbia. Kwa hiyo tuendelee kuwapa nguvu na tuendelee kuweka mikakati na pia tuendelee kuithamini elimu na tuthamini wataalamu katika nyanja mbalimbali.
Hawa watoto wetu wanaondoka tayari, mtoto pamoja na mzazi amepata faida mbili. Faida ya kwanza, mtoto amemfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kwamba ataishi kwa mujibu wa misingi ya Uislamu. Na faida ya pili, mzazi ameepukana na adha ya mwanaye kwamba lau asingemfundisha hivyo angekuwa ni adui wake. Na hivi ndivyo ambavyo inatakikana kumwandaa mtoto ili kesho na kesho kutwa tuweze kujifakhiri kwamba tuna mtu ambaye tumemwandaa.